Sisi tunataka wale ambao wanakuja kuomboleza na sisi kwamba wajue kwamba Trans Nzoia iko na gavana. Na gavana ni mtu ambaye amechaguliwa na watu kulingana na katiba ya Kenya. Unaweza kuwa uko na maoni yako tofauti kuhusu hadhi ya gavana, lakini sheria ni sheria. I'm the governor here na mimi ndio nitakuwa host siku hiyo. Tunataka watu wakuja na heshima, wasituletee kiherehere na kisirani. Hapana, wakuje tu wakuja waomboleze marehemu CHEBUKATI, azikwe, apewe mkono wa buriani na aende salama. Wale ambao wanataka mavita za kisiasa wangojee, kuna nafasi nyingine ambayo tunaweza kukutana kwenye ulingo wa siasa na tupambane. Wale ambao wanapanga kubeba watu na malori, sisi tamaduni zetu na sheria zetu kama Waluhya huwa hatubebi watu kuja kuomboleza. Mtu anaenda kuomboleza kwa hiari. Jana kuona watu wamebeba toa magari ya shule kwenda kubeba watu kutoka wapi kutoka wapi, waende wajaze watu kwenye mazishi pia sio jambo la busara. Wale watu ambao umewabeba kuwapeleka kwenye matanga na kwa wametaka kwenda kwa matanga, umeleta tu gari, umewapatia fedha. Unawapatia fedha na lengo gani? Ama unataka unawakaribisha kwenda kwa matanga ambayo sio yako, sio umefiliwa, umeleta gari watu waende kwa matanga. Uko na nia gani? Sisi tunataka tukue na amani siku hiyo, na tukue pia na heshima. Watu waheshimiane. Wale ambao pia wanamheshimu rais wasilete fitina hapa na watu kuja kufanya heckling. Maana hawana monopoly ya ujinga. Pia kuna watu pia wanaweza kuwa na ujinga. Tukianza kupimana ubabe wa kisiasa, nafikiri mambo hayatakuwa mazuri. Na mimi sitaki mtu akuja aniuzie mimi, atakuja kutuuzia uoga. Hiyo nayo pia hakuna. Tukuje tu tuna heshima tu, maana heshima pia sio utumwa. Ukuje kama ni mgeni utulie. Maana nimeona tabia za viongozi wengine ni kwamba ukienda kule kwao ni watu watulivu sana. Hawaongei. Hata juzi bwana Cheptumo, mheshimiwa Cheptumo alikuwa kule Baringo. Hakukuwa na shida yote, hakuna mbukusu alienda kupiga kelele huko. Lakini utapata mtu anatoka labda Kiambu anakuja kupiga kelele hapa. Na kule Kiambu kule kwenye kule kwao apige kelele huko. Kwani imekuwa kwamba Puluyani ndio mahali watu kuja kuleta mzaha wa kisiasa. Hiyo sio tabia zetu hizo, na sisi hatutakubali hiyo. Watu tu wakuje waomboleze CHEBUKATI na warudi. Wale wanataka kulala hapa walale, lakini wasikuja hapa kuja kuleta, ni kama unaona watu wengine ni wajinga. Unajua kuja kutukana Natembeya, unatukana wale watu wote ambao mimi naongoza kama Trans Nzoia. Usidanganye kwamba labda ukinitusi mimi kuna watu ambao wanafurahia. Hapana. Ukinitusi watu pia watafurahi. Kuna wale ambao nasikia wanapanga fujo, alafu waseme Natembeya amepanga fujo. Mimi sijawahi kupanga fujo. Hata wale wanakuja kuingia matanga kileta fujo, ukiangalia ni wenyewe walikuja kutafuta vijana kuleta. Alafu wanakosana upande wa malipo, vijana wanaanza kupigana. Mimi siwezi kupanga fujo. I'm an officer of the law. But intimidation pia nami siwezi kukubali kukua intimidated. At the end of the day, sisi wote kuanzia kwa rais mpaka yule mtu wa chini, sisi wote ni binadamu tu. Only that sisi tumepewa nafasi, heshima na wananchi kwamba wewe utakuwa rais, wewe utakuwa gavana. Ondoa hiyo cheo kwa Ruto. Ni raia tu kutoka kule Sugoi. Ondoa hiyo kiti ya gavana. Ni raia tu kutoka hapa Kiminini hapa. There's no difference. Hii tu ni nafasi ambayo wananchi wametupatia. Lazima tuitumie kwa njia ambayo ni nzuri, sio kutumia kuonekana kwamba sasa umekuwa karibu na Mungu, sasa watu wengine ni watu ambao they are not human beings, utakuwafanyia vile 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 unataka. So tukue tuna heshima siku hiyo tu, tukue tuna sherehe ambayo ni nzuri. Kuna wale ambao pia wanakubaliana na CHEBUKATI na mmeona kwenye mitandao, they have got their own opinion, lakini CHEBUKATI ameaga dunia, yeye hawezi kumdhuru tena, yale yalifanyika ilifanyika, haiwezi kubadilishwa. So wacha tutende lile linatakana kutendwa ambalo ni kupeana heshima zake za mwisho. Basi sisi tujipange going forward. CHEBUKATI alikuwa ana operate katika mazingira ambayo ilimkubali yeye abehave namna hiyo. Sasa sisi kama ambao tuko hai sasa, ni nini tunafanya kuhakikisha kwamba haya mazingira hayatarudiwa? Maana usipobadilisha mazingira pia, hata yule atakuwa chairman atakuja kubehave exactly like that. Kivuitu alikuwa hivyo, CHEBUKATI alikuwa hivyo, na hata mwenye atakuja atakuwa hivyo, kwa sababu ile mazingira ya kufanya kazi haijabadilika. Ndio naona sasa kuweka tu hata kamati ya kuchagua wale watu ambao watachagua commissioners. Imekuwa na interest mingi, kila mtu anataka kuweka mtu wake. Kwa sababu gani? Yule mtu ambaye ameweka kiamini kwamba Natembeya ameniweka pale wakati wa kura, lazima ahakikishe kwamba amenisaidia mimi. Kusaidia mimi ni kuleta sasa fujo, watu kupigana. We need just to start looking at all these structures kuhakikisha kwamba yule anawekwa pale anaweka kujua kwamba yeye ni referee. Sio kwa sababu amewekwa pale kwa sababu ya minajili ya mtu mwingine. So na wakazi wa Trans Nzoia very very peaceful. We are very cosmopolitan. Tunakaa kabila zote. We are not excited ati wewe umekuja kutoka kaunti fulani, jamii fulani, unaanza kushangaa, oh ni Njoroge ama sijui ni Koine ama ni nani. Hayo majina yote Trans Nzoia iko. It is there. Tunajuana tu, tunaelewana tu, hizo lugha zote, hakuna yenye iko strange kwetu. So just come and be respectful and everything will be fine.